Hali gani Mtanzania unayetufuatilia sasa hivi? Mimi ni Chris Trinity na hii unatazama Trinity Showz, yani Trinity Sport. Na tuko kwenye kijiwe Nongwa tena. Tumekutana kwa mara nyingine tena mashabiki wa pande zote mbili, nazungumzia Simba pamoja na Yanga. Jumamosi ya tarehe 20 tulikuwa na mchezo mgumu sana ambao uliisha kwa 2-1. Yanga akaibuka kuwa mshindi na Simba akasalia kupata goli la kufutia machozi, goli moja peke yake. Lakini tulikuwa hapa hapa kabla ya mechi na pande zote mbili zilitamba, wote wakasema kwamba mimi nitafanya vizuri, huyu akasema atafanya vizuri. Lakini hapa naona safu imeongezeka kidogo. Last time nilikuwa na hawa wawili, unaweza ukawaona hapa. Na leo wamevalia kofia wote wawili. Bana, hebu wakumbushe majina yenu.
Bwana, mimi naitwa Prosper.
Prosper na hapa.
Bwana, mimi naitwa Amos.
Huyu alikuwa ni Amos, lakini leo nimeongeza jopo la mwana Simba mmoja tena. Nani jina?
Naitwa Daniel.
Niko na Daniel hapa pia na nani hapa?
Naitwa Isaac.
Isaac. Watu hao ukiwaona kama ni wapole hivi, lakini wanapoingia kwenye utani wa jadi, aha, panachafuka kweli kweli. Bana, Prosper, kwanza kwani ilikuwaje mkaruhusu goli mbili?
Bwana, ni mpira, ni mpira, ni mpira, ni mpira, tulizidiwa plani na yakatokea yaliyotokea.
Lakini ulisema mnawafunga goli mbili.
Ya, ni kweli huwezi ukaenda vitani ukasema unaenda kupigwa. Hata siku moja hiyo haiwezekani. Sisi tulienda kupambana lakini game plan ilituzidi ndio ikawa kama ilivyo yani.
Dakika 15 za mwanzo Simba mlionekana kuwa vizuri kabisa, mlishambulia kwa uzuri. Ilikuwaje? Nini kilitokea?
Kilichotokea ni kwamba sisi tuliwahi kuingia kwenye mchezo lakini baadaye kutoka pia kwenye mchezo. Ndio maana unaona hizo dakika 15 za mwanzoni Simba alijitahidi kucheza ili awezavyo kuweza kuingia kwenye mchezo moja kwa moja. Kwa maana Simba angepata goli ndani ya dakika zile 15, ina maana kwamba hao washikaji wasingeweza kuchomoka. Sema kilichotokea ni nini? Ni ile Simba waliingia kwa confidence kwanza. Unaona? Lakini Yanga waliingia kwa tahadhari kwamba hawa watu tucheze nao kwa tahadhari ili kuhakikisha dakika 15 za mwanzoni wasifanyeje, wasiweze kutudhuru. Simba akaingia kwa ile kusema kwamba tuhakikishe dakika 15 za mwanzoni tumepata goli. Ndio maana ulivyoona baada ya zile dakika 15 kuisha tujapata goli, tayari rhythm ya Simba ikashuka. Wapinzani ndio wakapata nguvu ya kuweza kufanyeje kurudi kwenye game na hatimaye game ikaendelea kama ulivyoiona.
I say, Prosper, unadhani kocha au uongozi, maana mashabiki wengi wanalalamikia sana uongozi, mnadhani ni nini kimesababisha nyie kuanguka huku? Ni kocha ama bado ni uongozi?
Striker cha kwanza, striker, striker, striker.
Wachezaji sasa.
Ni striker. Hatuna mchezaji yule wa kumlinganisha na kama Kagere alivyokuwa. Huo ndio uhalisia. Sawa sawa. Lakini vingine vyote si tuko sawa tu.
Nyie hamlalamikii uongozi wala kocha.
Hilo nalo linaweza kuwa, lakini kwenye game unaangalia kwanza aina ya mchezo wenyewe. Hatukuwa nyuma sana kimchezo, tulicheza mchezo vizuri, lakini ni matokeo tu yalikosekana. Matokeo yalikosekana vipi? Kutokana na hicho ninachokuambia mimi kwamba striker.
Lakini Benchika ana historia nzuri na CV nzuri. Kwa nini iharibike kwa Simba peke yake?
Brother, CV ya kocha sawa na CV nzuri na CV kubwa. Na sio kwamba kuja kwa Simba kumemwabdia CV yake, hapana. Bado ana nafasi ya kuretain na CV yake ikabaki kuwa imesimama. Msemo wa brother yangu Prosper hapa, Simba kilichotuangusha ni ile namba 9. Yaani ile goal getter yule wa kuweza kumaliza magoli. Ukiangalia katika hiyo game iliyocheza dakika 90, Simba tumetengeneza nafasi nyingi. Lakini kwa nini hatujafunga? Kanuti ndani ya dakika kama 8 hivi za mwanzoni alipata yeye na nyavu, sio yeye na kipa tena, yeye na nyavu. Akashindwa kuweka mpira kimiani. Baada ya Enock Inonga Baka kuumia, aliingia bwana mdogo Hussein Kazi. Hussein Kazi alivyoingia, touch ya kwanza ilikuwa ni header ambayo ingekuwa makini ingeza goli. Kwa kiasi namba 9 ilituponza. Simba hana shida yoyote, kocha hana shida, na upande wa uongozi wanaweza kuwa na shida zao, lakini yale majukumu ya uwanjani wachezaji kidogo kuna sehemu inapungua.
Hiyo ni tathmini ya mashabiki wa Simba na hayo ndio maelezo yao. Lakini pia niko na mashabiki wa Yanga hapa. Mtani wenu walifeli wapi?
Ndugu yangu, mimi nilikwambia mapema kabisa.
Siku unatuhoji hapa nilikwambia mapema huyu ni wa kwangu tu. Huyu ni wangu, roho ndo ya Mungu. Siku zote kama kawaida nilimnywa.
Mapungufu yake yalikuwa wapi mpaka mkaweza kumnywa?
Siku zote huyu bwana mapungufu yapo na yako wazi. Wao wenyewe wanakiri striker, striker. Lakini hakuna cha striker wala nini. Ni kwamba hawajui tu kufunga. Simba kwa Yanga siku zote hajuagi kufunga.
Mwana Yanga, mmeibuka kidedea, mmeibuka washindi. Nini siri ya mafanikio ya kumfunga Simba mara mbili mfululizo? Ni raha gani ambayo mnaipata kwani?
Raha tunayoipata, tunapata raha kubwa sana. Lakini pia kuna kitu umezungumzia kwamba ni siri, yani ni siri gani ya mafanikio? Siri ambayo imeonyesha pale ni uwekezaji ambao Yanga ameufanya. Unajua kwa nini mwenzetu anapoteza? Ni kwa sababu kwenye uwekezaji hayuko vizuri. Lakini kuna kitu kimoja ambacho nashangaa na najiuliza sana akilini mwangu. Kwani Simba amepungua wapi? Mbona kama ni mwekezaji anaye? Unajua mimi nataka nichukue nafasi hii kuwaomba mashabiki wa Simba ifike mahala wajitazame. Mimi sio Simba, lakini nawaomba mashabiki wa Simba ifike mahala wafanye maamuzi. Kwanza kuna tetesi nyingi nyingi ambazo zimezungumzwa ambazo kwa kweli zimeleta sintofahamu hasa kwa mashabiki wote wa mpira, hususan sisi mashabiki wa Yanga kama watani zetu tumewashangaa, ambapo kiongozi wao au mwekezaji wao amezungumza maneno kiufupi ambayo yametuchanganya.
Imewachanganya wapi?
Yametuchanganya hivi. Kwanza wana Simba wajue hapo walipo walishaganunuliwa. Alafu
Unamaanisha amenunuliwa?
wamenunuliwa, yani wameshagauzwa, yani wamenunuliwa. Yani yule mwekezaji wao amewanunua. Sema tu hawataki kuzungumza ukweli. Unajua kuna kitu ambacho watu hawazungumzagi, ukweli. Unajua hii nchi yetu watu mara nyingi wanakuwa sio wa kweli. Sasa yani nihisi ni kama ni kujaribu kuwaenjoy mashabiki. Sasa mimi ninachopenda kuwaomba watani zangu, mimi napenda kuwahamasisha kwamba kama ni kufanya maandamano, tufanye maandamano, twende kwenye ofisi za
Ni wewe ni mwana Yanga, muwasaidie kuandamana.
mimi nawasaidia kuandamana kwa sababu kama mtani wangu akifeli nitashindana na nani? Sina wa kushindana naye. Huyu ndo nilikuwa namtegemea kwamba, yani unajua tuzungumze tu ukweli, Tanzania timu ziko mbili. Yani ziko mbili. Yani sasa mmoja hasa kama mwenzangu mmoja kwenye hizo timu mbili, mwenzangu mmoja amefeli, tunafanyaje? Lazima tuwasaidie ili turudishe ile nini? Ile changamoto tena. Sasa nitashindana na nani sasa?
Hebu ngoja tumsikie. Anasema kwamba nyie mmeshanunuliwa na mbona kwenye uwekezaji mko vizuri?
Brother, hiyo kauli kwanza ya kusema kununuliwa, mimi naona imekaa kiupande kidogo.
Kivipi?
Sababu siku zote mpira ni uwekezaji. Mpira ni uwekezaji, na wana anapokuja mwekezaji sio kwamba timu imenunuliwa. Hapana, ukiangalia Simba na Yanga zote ziko kwenye mchakato wa mabadiliko. Umeona? Zote zipo kwenye mchakato wa mabadiliko ili wawepo wawekezaji ambao wana hisa zao, na hizi timu kwa sababu ni timu za wanachama, wanachama wawe pia na hisa zao. Kwa maana ya kwamba vipi? Mwekezaji ana hisa 49%, wanachama hisa 51%. Ina maana kati ya wanachama na mwekezaji nani mwenye timu?
Lakini huyo mdhamini wenu au Mo Dewji aliwahi kusema kwamba yeye ameshainunua Simba.
Hakununua Simba, aliwekeza. Ina maana ni mwekezaji wa Simba Sports Club.
Pengine Kiswahili cha kununua ni uwekezaji.
Ni wekezaji, ndio, ni wekezaji.
Kwa hiyo hata Yanga amenunuliwa.
Na wao wamenunuliwa. Ukiangalia enzi zao, enzi bado Yanga ile ya kutembeza bakuri. Unaona? Kabla ujio wa GSM walikuwa napitia magumu, magumu sana. Amekuja GSM ndo Yanga unaona imesimama. Anaanzaje kauli ya kusema kwamba yeye hajanunuliwa? GSM ni nani pale Yanga?
GSM yeye ni mdhamini tu, sio mwekezaji.
Ni mdhamini. Na no, sikiliza. GSM ni mdhamini. Na ule mchakato ambao wanafanya Yanga kwenda kwenye mabadiliko, lengo la kwanza ni mnanga GSM. Kwa sababu sidhani kama GSM ameshawapa mafanikio hapo walipo kwa kipindi ambacho amechukua Yanga. Endapo mabadiliko yakikamilika, unafikiri mwana na nini bosi gani au tajiri gani akuja kuwekeza Yanga nje ya GSM namba 1?
Abana, una maisha hakuna mwingine.
Hakuna wapo wengine, lakini kipaumbele cha kwanza ni GSM kwa sababu yeye ndio kairejesha Yanga kwenye uso wa mpira Afrika.
Anasema GSM ndio kawarudisha kwenye ramani ya Afrika. Ina maana akiondoka hamna mwingine.
Amekosa hilo, nimebisha.
Unabisha na
Kwa sababu gani? Unakumbuka kipindi kile yupo Manji, Yanga iliwahi kupoteza lini? Iliwahi kufanya vibaya lini wakati Manji ameshikilia timu? Yaani iko hivi, sisi pale Yanga kitu ambacho nataka niwaambie leo wana Simba, yawezekana ni kitu ambacho hamjui. Sisi pale Yanga mifumo yetu iko vizuri. Kwanza nataka nirejee kwenye ile pointi yangu ya kwanza ambayo nimeizungumza kwamba Simba wamenunuliwa. Maneno ya Mo, kumbuka haya maneno sio kwamba nimeyatoa kwenye akili zangu au kuna mahala nimeyaona. Mo mwenyewe alizungumza kwamba aliulizwa ni vitu gani ambavyo amevifanya, akasema kwamba amefanikiwa kununua klabu ya Simba, ana miaka 5 tena amenunua kwa bilioni 50.
Naomba nikusaidie kitu kimoja. Achana na hizo bilioni 50.
pole pole.
Sikiliza nikwambie wewe. Kitu Mo alichokisema ni kwamba aliweza kuwekeza. Elewa neno kuwekeza. Aliwekeza pesa nyingi pale Simba Sports Club.
Wewe niwasaidie. Alizungumza kwa Kiingereza akasema yeye kwa Kiswahili kizuri, kwa Kiingereza ni kununua. Yaani aliulizwa kitu cha gharama ambacho alishawahi kununua katika maisha yake ni nini? Akasema ni Simba. Sasa taratibu. Na nikakuuliza ukasema hiyo ni kama uwekezaji, kununua kama uwekezaji. Kwa hawa bwana wao wamezaminiwa na udhamini wenyewe ni kununuliwa.
Ni kununuliwa ndio. Kwanza hizi timu zote bado ziko kwenye mfumo ambao ni naweza kusema ni mfumo wa chini. Ndio maana wanajitahidi kwenda kwenye mabadiliko. Hata huyu jamaa kitu anachokisema kwamba Simba imenunuliwa, anaweza kusema kwamba na upande wa Yanga imenunuliwa kwa sababu mfumo wa uendeshaji wa hizi timu zote mbili unafanana. Zote zipo kwenye mfumo wa zote ziko kwenye mchakato wa mabadiliko. Umeona brother? Ina maana anaposema kwamba Simba imenunuliwa, it means Yanga kanunuliwa. Umeona? Na tunapokuja kwenye upande wa performance ya uwanjani, tunaelewa wachezaji wawekezaji wanapokuja kwenye klabu, ina maana wanakuja kuwekeza ili timu ziweze kufanya vizuri kwenye ngazi ya ligi ya ndani na ligi ya nje.
Sasa
Unaona? Simba kwenye usajili sio kwamba tujasajili vibaya. Yaani miongoni mwa timu ambazo zilileta talents za kucheza mpira katika dirisha la usajili ni Simba. Naomba nikuulize swali. Onana tumemtoa pale Rwanda akiwa kama nani pale?
akiwa ni mchezaji bora,
Akiwa ni mchezaji bora, lakini pia ndio top scorer ligi ya Rwanda. Sio umeelewa?
imekuwaje anafeli Tanzania?
Chemaroni tumemtoa kule Kameruni, ni MVP wa ligi ya Kameruni.
Lakini Chemalone ameonyesha
Ameonyesha kiwango ndio. Takuja kwenye pointi yangu. Angalia Aubin Kwame Kramo. Aubin Kwame Kramo ni bonge moja la talent. Yaani ukizungumzia talent ambazo zimetoka pale ASEC kuja Tanzania, blaza hao wote wataimba, lakini Kramo ukimrudisha pale Ivory Coast ni Godfather.
ni hatari.
Ni Godfather wa ASEC Mimosas pale. Talent ambayo imekuja hapa kucheza mpira. Sema basi.
Sasa okay fine. Mechi imechezwa, tumemaliza mechi. Mna mechi kadhaa mmebakiza hapa. Mnahisi kama mnaweza mkatoa ubingwa wa Tanzania tena?
Kwenye ubingwa hapo kweli tujipange.
Mmekubali ubingwa, mmeachia?
Ubingwa tujipange.
Mmemwachia mtani?
Umemwachia kabisa.
Kwa kweli ubingwa alivyosema blaza hapa ni mgumu kwa ligi ilivyofikia hapa na gap ya pointi zilizopo, tujipange kwa mwakani.
Nyie mnaona mnaweza mkamfunga Azam hapa mbele? Maana mechi kubwa ngumu ni Azam tena.
Blaza, kwanza nikwambie kitu, kwa sasa hivi Simba hana mechi ndogo wala hana mechi kubwa. Hiyo mechi kubwa inampeleka wapi Simba? Nikuulize swali. Hiyo mechi kubwa unayosema wewe inampeleka wapi Simba?
Hayo ni maneno. Hayo ni maneno kwa sababu huyo Azam unayemzungumzia sio kwamba hujakutana naye. Yaani mimi tuzungumzie tu kweli. Yaani tuzungumzie tu kweli. Ifike mahala mashabiki yani washabiki wa Simba muamue. Kiufupi Simba haiko vizuri. Yaani utajaribu kuzungumza maneno.
Wana mechi na Azam hapa.
Hii mechi na Azam nazungumzia ni kwamba Azam sio kwamba hawajawahi kucheza naye. Na ukitaka kujua hilo, yeye sana anasema amejipanga na hata Azam amejipanga. Na nikwambie sasa, Azam lazima atamfanyia kitu kibaya. Kwa Simba sasa hivi alivyo baba, Simba hayuko vizuri. Simba hayuko vizuri.
Blaza, nikwambie kitu, kwenye mpira hamna cha ulazima. Siku zote dakika 90 zinaonekana. Huyu Azam unao umeongelea kwamba yuko bora, nimemleta hapa Kirumba. Matokeo yamekuwaje?
Mlidraw.
Tumedraw 1-1. Mechi tumetoa Kirumba hapa. Unaona, tuko kwenye neutral ground.
Kwa nini wewe unasema kwamba uko vizuri? Kwa nini uli draw naye? Na bado sasa wakati una draw naye, nani alikuwa mwenye mechi?
Blaza,
Nani alikuwa mwenye mechi?
Ngoja tumsikize Prosper.
Hawezi akawa mzuri akakukabidhi ubingwa brother. Si tushatoka kwenye ubingwa. Wewe unamzungumziaje Azam kuwa bora kwako?
Namzungumzia kuwa bora kwako kwa sababu yuko juu yako. Yani ina maana kimchezo, ina maana wewe namna ulivyo sasa hivi mchezo wako ulishashuka. Yaani ina maana kwamba Simba mchezo wake ulishashuka. Azam yuko bora, yuko vizuri.
Washabiki wa timu wanaenda kucheza.
Na nikwambie Azam usipoangalia, nikwambie Azam anaweza akampiga hata magoli 3 Simba.
Timu ogopa, timu inaenda kucheza mpira, inaenda kucheza game, haina pressure.
Ifike mashabiki mkubali.
Nasikia blaza.
Okay, nashukuru. Hawa ni washabiki wa Simba na Yanga, na kinachoendelea sasa hivi ni ubishani tu.
Azam na pressure.
Ngoja nisikilize, tusikizane. Tusikizane. Wewe una mechi zako kuelekea ubingwa na yeye ana mechi zake kumalizia nongo ya mwisho ya pili hii. Swala lililoko mezani hapa kwa hivi sasa, tunajipanga kwa msimu ujao. Mnahisi ni nini uongozi ufanye au mnaona ni kitu gani wanasimba wanatakiwa wafanye ili haya makosa yasijirudie tena?
Blaza, uongozi kwanza kabisa unachokufanya ni kutuletea talent za wachezaji. Yaani wachezaji walio bora, competent kwa ajili ya kuja kushindana.
Kwa hiyo mnakiri kwamba hamna wachezaji wenye vipaji kwa msimu huu?
Kwa sasa hivi naweza kusema wachezaji wenye vipaji wapo, ila naweza kusema mazingira yamewakataa. Kwa sababu nilikwambia mwanzoni, kama nakumbuka, nimekwambia Simba ni miongoni mwa timu ambazo zimefanya usajili mkubwa na wa talent za kucheza mpira msimu huu. Lakini tunaweza kusema mchezaji anaweza kutoka ligi anayocheza yeye akaenda ligi nyingine, mazingira akamkataa. Kwa naweza kusema kwa kweli msimu huu baadhi ya wachezaji mazingira yamekataa, lakini pia wengine viwango vimeshuka. Tukubali kwamba pale Simba kuna baadhi ya wachezaji viwango vimeshuka kama Saido. Saido Ntibazonkiza kwa kweli ni mchezaji mzuri, lakini kwa level sasa hivi ya kuchezea Simba umri umeshamshinda.
Wao wanadai wanahitaji wachezaji talented sana na hicho kinaweza kuwasaidia kusogea mbele. Benchika amesema yeye wampe timu ili aweze kutafuta wachezaji wake. Unadhani hili linaweza likawasaidia watani wenzako kufanikisha na wenyewe msimu ujao kufanya vizuri?
Hilo linaweza likasaidia kwa sababu akikabidhiwa timu, najua pale Simba ni kama huwa wachezaji wanapangwa wanaocheza, hata kwenye usajili wao ni kama kuna namna wanafanya. Ina maana tajiri wao ni kama anaficha hela. Kwanza kama alivyosema kwamba anatamani auze wachezaji wote walioko Simba ili arudishe pesa zake, kwa sababu Simba inampa hasara. Mimi nizungumze tu, niende tu kuzungumza kwamba mashabiki wa Simba, kama mnataka Simba iwe vizuri, kama mnataka Simba tuwe na ushindani ambao ulio bora, yani mshindane na mpinzani wenu, mfike mahala kwanza muwahoji viongozi wenu kuhusiana na kauli aliyozungumza Mo Dewji. Lakini pia Mangungu, kwa nini aliwadanganya? Kwa nini si kipindi cha uchaguzi alimleta nani Banzoki wa nini sasa? Alimleta wa nini? Halafu yani pale ni kama kuna ujanja ujanja. Ifike mahala waige kwa Yanga. Yani waige kwa Yanga kwamba sasa na sisi tunataka tuende kwa mfumo huu. Wasimpe mwekezaji asilimia zote kana kwamba ameinunua timu mpaka anaamua kufanya vile anavyotaka. Mimi naona Mo anashindwa kufanya usajili kwa sababu anaona kama timu haimlipi, na kama haimlipi ndio maana anaona anaficha pesa zake, hatoi fedha kwa ajili ya kufanya usajili mzuri. Sasa wa mashabiki wa Simba na waomba kwanza waandamane, waende kwenye ofisi za Simba, wakaombe uongozi wa Simba au waombe Mo atengue, kama hajainunua Simba atengue yale maneno yake ambayo aliyazungumza. Atengue yale maneno yake ambayo aliyazungumza. Baada ya hapo ndio mambo mengine. Na kitu kingine nizungumze, kama watafanya usajili mzuri kama Mo ataachilia pesa hata zibana kama alivyokuwa amezibana msimu ambao umeisha. Tunaweza kuwa na mshindani mzuri. Tunaweza tukawa na mshindani mzuri. Mimi sisemi kama Simba ni mbaya kabisa, ni mbaya kabisa. Ila tu ni
Hawa ni mashabiki wa Simba na Yanga na hayo ndio maneno yao. Huo ndio ushauri wao kwa wenzao Simba baada ya kuwafunga hizo goli mbili. Lakini ushauri gani kwa Yanga unawaambia? Maana na wao pengine wanaweza kubadilika msimu ujao, unawaambia nini?
I say wajipange, Simba inayokuja msimu ujao ni Simba ya hatari.
Simba ya Wewe acha.
Hilo ndilo neno wanaweza. Simba inayokuja blaza msimu ujao. Kwanza Simba sasa hivi tunaingia mawindoni.
Bana, umesikia ni Simba ya hatari inakuja, mjipange.
Huyu bwana mimi nashangaa sana. Hiyo Simba ya hatari sijui itakuja na radi. Ila mimi ninachopenda kuwaambia kabisa, kama Engineer Hersi bado ataendelea kuwepo madarakani, kama Engineer Hersi ataendelea kuwepo madarakani, ubingwa wa usahau.
Kauli wanayoambiwa ni kwamba ubingwa usahau kama engineer yuko madarakani. Lakini mimi ninachoweza kuambia ni kwamba uhakika ni mrefu sana ukiendelea kututazama. Bana, hii ni Trinity Showz, lakini hii ni Trinity Sport. Tutakutana tena hapa kwa mara nyingine tena, kwa round nyingine tena, na mabwana ni hawa hawa. Kama tutaongeza nyingine pia tutakuinform. Nyuma ya kamera yuko Balo, hapa anayeongea ni Chris Trinity. Bana, umetisha sana kama ukisubscribe, ukishare, ukilike na comment yako kidondosha hapo chini. Hivyo hivyo hata pia fanya kwa upande wa Instagram. Bana, mimi niwashukuru sana. Asanteni sana. Bana, Prosper Lodge ongea sana, lakini next time lazima tulete maneno hapa. Bana, asante sana. Mungu awabariki sana. Asante sana.